Wakati rapper Kanye West akizidi kuiahirisha albamu yake ya Donda kuitoa kwa wakati sahihi kwa mwaka huu 2021, tangu atangaza kuitoa itakuwa kutoka Julai 23, haikuwa hivyo, ikatekwa kutoka Agasti 6, akaja kuahirisha akasema kwamba itatoka Agasti 5, akafanya pia album listening party ya pili, lakini albamu hiyo haikutoka. Zikaja kutoka taarifa kwamba album hii itatoka Agasti 9 na ijawa hivyo. Taarifa za sasa zinasema kwamba huenda album hii ikatoka Agasti 12 ama Agasti 13 na bado hakujawa na uhakika kamili. Upande wa rapper mkongwe Nas, yeye Agasti 6 alikuja na albamu yake inaitwa King's Disease 2. Hii ni albamu yake ya pili iliyofuata baada ya King's Disease ya kwanza iliyotoka mwaka 2020 na kufanya vizuri sana, na kwa mwaka huu 2021 kupitia kwenye tuzo za Grammy kwa mara ya kwanza akachukua tuzo ya Grammy kwenye maisha yake yote ya kimuziki zaidi ya miaka 20 kwenye game kupitia kipengele cha Best Rap Album. Kama ambavyo nilikwambia hapo mwanzo, album hii ya King's Disease 2 ina jumla tracks 15. Humo kuna Hit Boy ambaye pia ameweza kuhusika kama producer kwa asilimia kubwa kwenye album hii ya Nas. Kuna mtu kama Eminem ameshirikishwa humo ndani na wasanii wengine pia wakubwa tu. Nilikupatia pia story kuhusiana na lines ambazo zimekuwa ni gumzo sana mitandaoni juu ya rapper Eminem kwenye single ambayo ameshirikishwa na Nas inaitwa EPDM2. Hii ni single ambayo humo ndani rapper Eminem amezungumzia the way ambavyo anatamani sana kuwa mkubwa, anatamani sana kuwa mkubwa kama akina Drake, Kanye West, Jay-Z, Dr. Dre na wasanii wengine tu ambao wanafanya game ya rap na wamekuwa na mafanikio makubwa sana kupitia muziki wao. Hii limewaumiza watu wengi kichwa sana, hasa mashabiki wa game ya rap, ukizingatia Eminem yupo kwenye game kwa zaidi ya miaka 25, ana mafanikio makubwa sana na ni moja kati ya rap ambaye ana ngoma ambazo zina watazamaji bilioni 1 upande wa YouTube, lakini pia ameweza kuweka historia hizo kwenye maduka mengine tu ya muziki ukiachana na YouTube, for instance sehemu kama Apple, Spotify na sehemu zingine zile. Ni moja kati ya rapper wa kizungu ambaye ameweza kuinspire rappers wengi wa kizungu kwamba inawezekana, kwa sababu ilikuwa ikiaminika way back ya kwamba game ya rap inafanya tu na Black Americans, but hii ikawa ni tofauti sana kwa rapper Eminem ambaye I raised into fame na kuzingatiwa kwenye hii genre. Kupitia EPDM2, hii collab ambayo alipewa mashavu na rapper Nas kwenye hii album ya King's Disease 2, kuna line pia ambayo alimzungumzia rapper 50 Cent na kusema kwamba ni rapper ambaye anampenda sana na amemtext kumwambia hayo kwani haijui kesho yake labda huenda ikawa ni kifo. Hii ni line ambayo pia imeweza kumcatch ama imeweza kumgusa rapper 50 Cent mwenyewe, na kama ufahamu tu mwaka 2003 Eminem alimpa mashavu, yani alimsign 50 Cent, na ni moja kati ya watu ambao wameweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye maisha ya kimuziki ya rapper 50 Cent, ambaye kupitia Shad Records, lebo ya Eminem, iliweza kumfanya rapper 50 Cent kufanya vizuri sana kwenye game. Album zote za 50 Cent zilitoka chini ya Aftermath pamoja na Shad Record ya Eminem, lakini pia walidumu kwa muda mrefu sana mpaka mwaka 2014 ambapo waliachana, lakini wakabaki kwa marafiki. Sasa kupitia hii track ya EPDM 2, 50 Cent kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram pia ameonyesha kukubali kile ambacho amekifanya rapper Eminem kwenye ile line ambayo alimtaja 50 Cent mwenyewe, na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti kipande cha ngoma ya Nas featuring Eminem EPDM, kisha kaandika hivi: hawezi ukaiacha hii verse kupite. Unachotakiwa kufanya ni kuacha kila kitu ambacho unakifanya kupata kuisikiza hii kazi kwa uzuri, akimaanisha kwamba hii ni kazi ambayo pia inabidi uipe heshima, yani kama unaisikiliza basi uisikilize, uache kufanya kitu chochote kile, uweze kukizingatia kile ambacho amekizungumza humo ndani rapper Eminem. Siku zote waga tunasema kwamba mwenzako akifanya kitu kizuri basi appreciate. Kama kuna mtu ambaye kwenye maisha yako ana mchango mkubwa ameweza kukugusa kwa namna ambayo ni positive, inabidi pia ushow love, usisubiri mpaka pale ambapo anakuja kuiaga dunia ndio unaanza kushow love, sio ilikuwa this ilikuwa that. Fanya hivyo kipindi ambacho yupo hai. So licha ya rapper Eminem kuwa na mchango mkubwa sana kwa rapper 50 Cent, lakini bado ameweza kushow love kwa rapper huyu. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man. Lakini pia unaweza kutupata kupitia www.sns.co.tz kupata info zote kwa njia ya maandishi kupitia blog yetu.